Operesheni Rubicon ilikuwa mojawapo ya njama za kijasusi za ajabu zaidi katika historia ya kisasa. Shirika la kijasusi la Marekani CIA likishirikiana na huduma ya kijasusi ya Ujerumani Magharibi BND lilifanikiwa kudukua mawasiliano ya mataifa mengine kupitia kampuni ya Crypto AG. Kampuni hii ilikuwa mtengenezaji wa vifaa vya mawasiliano salama ambavyo vilitumika na serikali na mashirika ya kijasusi duniani kote. Hii ilikuwa njama ya kipekee iliyodumu kwa takribani miongo mitatu. Crypto AG ilianzishwa mwaka 1952 nchini Uswisi, ikijulikana kwa kutengeneza vifaa vya usimbaji wa mawasiliano, encryption machines. Mataifa mengi yalitegemea kampuni hiyo kwa sababu ya sifa ya Uswisi kuwa nchi isiyoegemea upande wowote. Lakini kwa siri kampuni hiyo ilinunuliwa na CIA mwaka 1970 kwa kushirikiana na BND. Hii ilimaanisha kuwa CIA na BND walidhibiti teknolojia ya usimbaji na wakihakikisha kuwa walikuwa na uwezo wa kufichua ujumbe uliokuwa unasimbwa kwa vifaa vya Crypto AG. Teknolojia hiyo ilifanywa marekebisho ili kuunda milango ya nyuma, yani backdoors, ambayo iliruhusu mawakala wa kijasusi kufuatilia mawasiliano bila kugundulika. Mbinu za operesheni hiyo ya kwanza ilikuwa kununua Crypto AG. Mwaka 1970 CIA na BND walinunua Crypto AG kwa usiri mkubwa, wakitumia kampuni za kificho ili kufanikisha mpango huo. 2. Kubadilisha teknolojia. Vifaa vya Crypto AG vilibadilishwa ili kuwa na udhaifu wa kimakusudi. Serikali zilizotumia vifaa hivyo ziliamini kuwa mawasiliano yao yalikuwa salama, lakini kwa kweli CIA na BND walikuwa wakisoma jumbe zao. 3. Kuuza kwa nchi tofauti. Crypto AG iliuza vifaa vyake kwa zaidi ya nchi 120, ikiwemo mataifa yaliyoegemea pande zote za kisiasa. Mataifa kama Iran, Argentina, Misri, India na hata Vatican yalikuwa wateja wakubwa wa Crypto AG. 4. Kufuatilia mawasiliano. Njama hiyo iliruhusu CIA na BND kufuatilia mawasiliano ya kidiplomasia, kijeshi na kibiashara kwa muda wa miongo mitatu. Na hii iliwapa uwezo wa kujua mipango ya mataifa mengine kabla ya utekelezaji. Operation Rubicon ilitoa taarifa muhimu kwa Marekani na washirika wake zikiwemo vita vya Falklands mwaka 1982. Marekani na Uingereza walifuatilia mawasiliano ya Argentina, wakitumia taarifa hizo kusaidia kushinda vita. 2. Makubaliano ya Camp David mwaka 1978. Mawasiliano ya Misri na mataifa mengine ya Kiarabu yalidukuliwa, yakitoa picha ya wazi ya misimamo ya pande hizo wakati wa mazungumzo. 3. Mapinduzi ya Iran. CIA ilitumia Operation Rubicon kufuatilia mawasiliano ya Iran wakati wa mabadiliko ya kisiasa katika miaka 1970 na mwaka 1980. Na changamoto ya operesheni hiyo, moja, ilikuwa ni uvujaji wa siri. Kufikia miaka 1990, uvumi kuhusu Crypto AG kuhusika na CIA ulianza kuenea, lakini haikuwa rahisi kuthibitisha. Hata hivyo, baadhi ya nchi kama Argentina zilianza kutilia shaka vifaa vya Crypto AG. 2. Kuvunjika kwa ushirikiano wa CIA na BND. Mwaka 1993, BND ilijiondoa kwenye mpango huo ikihofia uvujaji wa siri na athari za kidiplomasia. Hii ilifanya CIA kuendelea na operesheni hiyo peke yake. 3. Kufichuliwa kwa siri mwaka 2020.
Mwaka 2020, uchunguzi wa pamoja wa vyombo vya habari uliofanywa na Washington Post, ZDF ya Ujerumani na SRF ya Uswisi ilifichua operesheni hii kwa kina. Uvumbuzi huu ulitikisa jamii ya kijasusi na uhusiano wa kimataifa. Athari ya operesheni hiyo kwa dunia. Moja ni kupoteza imani kwa Uswisi. Uswisi, nchi ilionekana kuwa isiyoegemea upande wowote, ilikashifiwa kwa kuhusika na njama hii kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Mbili, marekebisho ya usalama wa mawasiliano. Mataifa mengi yalianza kuzingatia teknolojia zao za usimbaji wa mawasiliano badala ya kutegemea vifaa vya nje. Hii ilisababisha kuongezeka kwa uwekezaji katika teknolojia za ndani. Tatu, migogoro ya kidiplomasia. Kufichuliwa kwa Operation Rubicon ulisababisha migogoro ya kidiplomasia kati ya Marekani, Ujerumani na mataifa yaliyodukuliwa. Mwisho, Operation Rubicon inabaki kuwa mojawapo ya mbinu za kijasusi zenye mafanikio makubwa zaidi, lakini pia za udanganyifu katika historia. Njama hii ilionyesha jinsi ambavyo nguvu za kijasusi zinaweza kutumia teknolojia kudhibiti mawasiliano ya kimataifa. Hata hivyo, ilileta funzo muhimu kwa mataifa yote kuhusu umuhimu wa kulinda teknolojia zao za mawasiliano dhidi ya udukuzi wa kijasusi. Mimi naitwa Ananias Edgar.